Yo, kama kawa inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Nazungumza na Lukamba live and direct kutoka nchini Marekani. Unafahamu tour ya Diamond Platnumz bado inaendelea huko, na Lukamba ambaye tunafahamu siku zote amekuwa akifanya kazi kama videographer wake yupo huko naye. So napiga story kutaka kufahamu kile ambacho kinaendelea so far, plus matukio yake ambayo pia yamekuwa yakisambaa huko mtandaoni. Utakumbuka kuna ile video clip ambayo inasambaa ikimuonyesha Lukamba kama amepigwa roba hivi na nini na vitu kama hivyo. Lukamba, inakuwaje?
Safi kiongozi, mambo vipi?
Shwari bwana, kwanza shingo iko salama mzee?
Jamani, niko poa ndugu yangu, niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, kabla hatujazungumza chochote kwanza, hebu tuchukue kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea kwenye show. Ilikuwa ni Arizona ile ama ni wapi?
Ilikuwa Louisville, ilikuwa kabla ya Arizona, yani show Louisville tumemaliza then tukaenda Arizona. Sema tukio nilikuja kulipost baada yani ya show ya Arizona, yani kumaliza Arizona ya.
Okay, na ni kitu gani ambacho kilitokea? Kwa sababu nimeona Romy Jones ameandika kwamba mabouncer kama walikuwa wanatoa watu kwenye jukwaa hivi, so wakachanganya mafaili wakadhani Lukamba naye ni miongoni mwa watu ambao hawahusiki. Ilitokea nini?
Nafikiri hata yule bouncer wakati tunatoka naye, tulitoka naye hadi hotelini, unajua hadi tupanda gari moja, unajua.
Mm.
Gari moja kabisa eh. Sasa tumeenda sasa, wakati Nasibu ana perform ilikuwa kama nyimbo ya tatu hivi kwenye Jeje nafikiri.
Mm.
Anaambia ni wapunguza watu wa huku kwa sababu ukipenda wale watu ambao walikuwa wamekaa huko wamesimama walikuwa wanawaziba watu wa VIP.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo wasogeze hivi. Sasa yule hakuelewa sio vizuri, akaona kama labda mtoe na huyu, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo akawa ananisukuma, kata ananisukuma, nikaa namwambia don't touch me.
Mm.
Nikaa nampunch mara ya kwanza, nampunch mara pili. Sasa jamaa si aliona kama huyu jamaa mdogo mwana kama anadharau nini.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi anichote chap, kanipeleka kule. Sasa aliponichota mimi nikawa nimetupa gimbo kule, kwa hiyo ni rusha ngumi moja, kwa hiyo akaitoka hivi, yani kwa hiyo ikavurugu mawe. Sasa walikuwa ni wengi, unajua wale mabounce. Kwa hiyo akawa kama wanne wamenitight. Mmoja akaniweka roba ambao moja hivi, mwingine kanizuia huko, kanizuia kwa hiyo kwa nikataitiwa sana.
Mm.
Sasa Romy alikuwa anapiga muziki, ikabidi asimamishe. Kwanza alisimamisha naye alipanic, umeelewa?
Mm. Okay.
Sababu show inakuwa inaharibika, unajua ehe. Kwa akawa anajaribu kuongea nao. Sasa mimi kipindi hicho mimi nimepanic. Unajua mimi nikipanic sio mtu wa kuongea.
Mm.
Sio mtu wa kuongea sana. Ikawa vurugu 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 kama dakika moja nzima hivi. Kwa hiyo baadaye Abu Salamu alikuja pale, Diamond naye akaja pale akamwambia bwana basi wakawa wameelewa, basi fresh, tukawa tukaendelea na kazi.
Okay. Nimeona utani mwingi pia kwa sababu tunafahamu unaigiza pia Lukamba, na kwenye moja ya video zako ambazo zimesambaa mtandaoni makareti manini majudo na vitu vingi. Sasa watu wakasema vipi Lukamba, mbona kama ulishindwa kuapply unyama huu wakati umetaitiwa?
Wa pale zilikuwa nishatuma bomba kama mbili hivi za bomba mbili fast, ndio maana wakaniwahi, kwa sababu ndio maana waliwahi wakanitight, kwa sababu kwa bomba kama mbili zimetu. Sasa pale alafu ilikuwa ni show, unajua, umeelewa, alafu ni show na unajua pale ingeendelea kuwa vurugu unaweza ukaharibu show ya watu, alafu ukiangalia kikubwa, unajua pale watu wameinvest hela, wamefanya nini, alafu Diamond ndo kwanza pale anaanza kuperform tena, nianze tena kufanya.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa kuna vitu vingine lazima utumie akili, sio kila sehemu lazima utumie nguvu tu, utumie nguvu, utumie nguvu, hapana. Kuna muda mwingine kuna vitu vingine unaweza kukaa kimya tu, vitu vingine vikaenda.
Yeah.
Kwa bongo asije kafikia tu kama eti sijui nini nani kinyonge, sio kinyonge, mtu asije akajichanganya.
Aje vizuri au sio?
Asije akajichanganya mtu.
Okay, sawa. Tuzungumze kuhusiana na tour nzima ya Diamond Platnumz. Tour yake hii inaweza kusema amefanya mara nyingi sana show nje ya Tanzania, kwa maana Marekani pia. Lakini hii tour kidogo kama imekuwa na attention kubwa sana kutokana na namna ambavyo pengine matukio yanayoendelea huko, upinzani na vitu kama hivyo. So far, tupatie experience yako kwenye hii tour ambayo Diamond ameifanya mwaka huu.
Mi experience yangu iko vizuri kwa sababu mimi kazi yangu hakikisha 100% lazima iwe kali na iwe nzuri.
Mm.
Kila tunapoenda na make sure kazi yangu mimi naifanya vizuri. Kwa hiyo experience ni kwamba sasa hivi watu ni uitikio ni mwingi.
Mm.
Pia sasa hivi kumekuwa kuna tatizo kidogo la corona hizi pia tena kwenye show tena lazima watu wakiwa wanakuja tena kwenye show lazima wamefanya vaccination.
Mm.
Wawe wamepima, wamefanya nini. Kuna vitu vingi na watu wanatakiwa maximum capacity, watu wanatakiwa kama mkiambiwa watu wanatakiwa wawe 1500 basi ni 1500, hawatakiwi kuzidi 2000.
Mm.
So umeelewa? Yaani sasa hivi kuna vitu kama hivyo ni vitu vipya hivyo, unaona? Yaani sasa hivi kuna yaani mnakuwa mnapangiwa kabisa Hawatakiwi watu kuzidi kiasi fulani. Kwa hiyo kuna show zingine sisi tuna perform, kuna watu wengine wamezuiliwa kuingia nje.
Okay.
Unaelewa? Wanazuiliwa kuingia nje, yani kwamba maximum capacity ya watu waliotakiwa kuingia ni wale, hata kama mmelipia. Yani wako strict sana. Hadi yani unafanya wewe mnafanya show lakini mapolisi wako nje ujue. Unaelewa? Yani wako nje, ni kwamba time inafika, ikifika saa 6 kamili ni saa 6 kamili, yani imefika. Hata ukiangalia Arizona tumeperform Diamond mwisho, imefika saa 6 kamili. Alikuwa bado hata hajamaliza nyimbo, akaambiwa show imeisha, muda umeisha kwa perform. Yani sasa hivi yani wako strict sana kutokana na haya matatizo nini. Kwa hiyo ikifika muda maximum saa ngapi ni saa ngapi? Saa 6, saa 6. Show unakuta inaanza saa 3 mpaka saa 6, basi imeisha.
Okay.
Unaelewa? Yani muda ni mchache sana.
Right. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend pia Lukamba ni posti zako. Kama unakumbuka pia ulikuwa una share namna ambavyo watu wamejaza, wengine hawajajaza, story kama hizo. Unafahamu HARMONIZE nayo yuko nchini Marekani. Let's be specific kwenye hilo. Na nyinyi pia mko Marekani. Na nakumbuka kwenye Instagram yako nilikuwa nakutana na hizo video clip na nini, caption fulani hivi za masiara na mambo kama hayo. Baada ya hapo nikaona Wakazi pia amekuja akaandika kwenye akaunti yake ya Twitter akisema kwamba kuna watu wapo karibu na wasanii wakubwa wanatumika kukejeli wasanii wengine na nini. Nikaona wewe kama ulizijibu vile kwenye Instagram yako ukaandika kwamba Diamond ni bosi wangu, so mimi nina haki ya kumtetea na vitu kama hivyo. Tuanzie kwanza hapa. Kwanza as a videographer, kama videographer wa Diamond, kwa nini labda ulikuwa una post zile show za HARMONIZE?
Nimepost kwa sababu nilikuwa namsupport, sikupost kwa ubaya. Nafikiri hata Wakazi naye amenielewa vibaya. Kwa sababu Wakazi hata kama anasema kwamba mimi sijatumwa na mtu, elewa, mimi nimepost mimi kwa mapenzi yangu, na wakazi kama anasema kwamba mimi nimetumwa na mtu, basi mbona yeye ambaye hajatumwa na mtu, mbona yeye hajashare chochote kama yeye kweli anasupport muziki wa Tanzania? Au achana tu na Wakazi, msanii gani wa Kitanzania unayemjua wewe ambaye aliwahi kukaa ka support movement za msanii, za wasanii ambao unajua kabisa hawa wasanii wako Marekani wanafanya show? Yupi? Yupi ambaye aliwahi kufanya hivyo vitu? Hakuna. Kwa hiyo ni unafiki tu. Unakuta mtu unakuta mtu anajifanya ameumizwa na kitu ambacho unaona kabisa, hasa unaumizwa na kitu kipi? Kama wewe kweli ulikuwa na mapenzi na una true love na mtu ambaye unaona kabisa kweli anahitaji support, kwa nini hukumsupport? Au kwa sababu tu Lukamba amefanya? Unajua kuna vitu vingine usifanye kwa sababu tu unataka kuzungumziwa. Fanya tu kwa sababu ongea ukweli, uhalisia vitu vilivyokuwepo. Ukiangalia wa Nigeria wanasapotiana sana. Unakuta Wizkid anaweza akamposti Burna Boy, akamposti nani, akamposti nani.
Sana sana.
Wanasapotiana. Lakini wasanii wetu wa kibongo sio kweli, hawafanyi hivyo. Umeona hata unakuta mtu ndo kwanza unakuta wanakandiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa mtu mimi naweza nikaposti mtu akachukulia kama masiala au kafanya nini akafanya. Pia kuna utani upo, utani upo ni utani wa jadi na utani sometimes unafanya tasnia inakuwa inachangamka, kila mtu anakuwa anaona nahitaji nifanye kitu zaidi more extra ili niweze kuwa the best.
Yeah, yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo huwezi kuwa unaingilia tu kati. Kama watu wanataniana, wewe unaingilia tu kati issue yenyewe hujui wala nini. Kuna vitu vingine lazima uwe uvichunguze kwa umakini kabla hujaandika au hujakisema kitu yani.
Kwa hiyo in short ni kwamba kuna ule utani wa jadi ambao tunasema upo, upinzani na vitu kama hivyo, right?
Vitu kama hivyo yani. Utani sometime upo, utani kama upo.
Yeah.
Kama kuna kipindi mdogo wangu Jabulanti alisema kwamba videographer sina msanii mkubwa huko zao Marekani sina nini. Ni vitu vya utani. Sio kweli kwamba eti kwamba Jabulanti ndo videographer mkubwa labda si ni au labda HARMONIZE ndo msanii mkubwa au nini na nini. Hapana, ni vitu vya kawaida tu, vitu vya utani, mtu anafurahisha genge tu hapa na pale. Sasa unaweza kutoka kule na busara zako ukafika ukaongea vitu kumbe watu wanataniana au kwamba vitu vijui wala nini.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima kabla hujafanya ufikirie kwanza kabla hujaandika yani.
Kuna video pia imekuwa inasambaa mtandaoni tangu jana, na utaniambia sijui ilikuwa ni show ya wapi ile. Inaonekana ni show ya Diamond, lakini pia nyuma kuna mashabiki wanaimba Konde Boy, Konde Boy. Ilitokea nini kwanza, kama pengine ulipata nafasi ya kushuhudia, na ilikuwa ni show ya wapi?
Nafikiri mimi ni kuchunguza chunguza nimeona, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye stage na sijasikia hivyo vitu, lakini nimeiona ile clip. Unajua ni baadhi ya watu wanatengenezwa yani kutaka kumchafua mtu, umeona? Na sio kweli, wakati pale kulikuwa hakuna mtu alikuwa anazungumza vitu kama vile. Mimi sikuwepo bana, mimi yani hamna kitu cha namna hiyo.
Yeah.
Kwa ni vitu fulani watu wanajaribu kutengeneza, kumpaka mtu ubaya au kufanya hivi, wanajikwamba. Unajua watu wanapoteza muda wao kutaka kumfanyia mtu ubaya, badala ya kufanya kufocus kwenye vitu vyao vya msingi ili wao wafike sehemu fulani, wanapoteza muda ule ambao wanatakiwa focus kufanya vitu vya msingi, wanapoteza muda kwenye kuanza kutengeneza vitu ambavyo viwezekane kwamba eti kwamba kwanza ina maana vipi kwamba eti mtu aje pale aseme eti si Konde Boy wakati kwenye show?
Mm.
Yani how comes mtu analipa hela yake anakuja kumlipia, anakuja kumtazama Diamond alafu eti aje aseme eti unaona kabisa ni propaganda ambazo ni za uongo uongo tu, mtu anajaribu kutengeneza tengeneza tu ili mradi tu naye apate kuzungumziwa.
Yeah. Yeah.
Ni sio kweli vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Okay. Kingine ambacho kinazungumzwa pia Lukamba ni kwamba ni kama umekuwa mnyama sana kwenye kufanya editings, au sio? Na unakutana na hizo na nadhani pia hata wewe unaziona kwa sababu kuna video ambazo zinaonyeshwa kwamba ukumbi labda nyuma kulikuwa kuna watu na nini, watu ni wachache, lakini ukiangalia video za Lukamba nyomi kama lote. Hii unaijibuje?
Unajua ni unachosha kuelewa.
Mm.
Mimi kazi yangu mimi siku zote naifanya ni perfect. Umeelewa? Nafanya perfect na unakuta mtu, unajua kwenye ukumbi hakuwezi kukosa sehemu ambayo eti kuna sehemu ambayo watu hamna.
Mm. Yeah.
Yaani unajua, unaelewa? Na ni kama nilivyokuambia, capacity ya watu wanatakiwa kuwepo ni maximum, tayari imeshatoka hiyo, imewekwa kama ni watu 2000 ni watu 2000.
Mm.
Sasa huwezi kuwa unaenda mlangoni eti kwenye entrance watu wanapoingilia ndo unashutia huku kuonyesha kamera kumbe kwenye stage. Yaani eti kwamba how comes? Nenda kwenye stage pale, panda juu alipopanda Lukamba afu shuti ndo utaona.
Mm. Mm.
Kwa sababu kitendo cha kuadi watu au kusema naongeza watu, mimi hauwezi kuongeza watu kwenye bro issue hiyo, issue ya motion, ma graphics manini au ni issue kubwa. Huwezi kuadd vitu ovyo ovyo. Ni kwa sababu watu wanaongea kwa sababu hawana taaluma ya production, hawana.
Mm.
Lakini wangekuwa wanalijua hilo swala la kuadd watu ni swala ambalo linatumia pesa nyingi sana, yani sio kitu cha kawaida.
Yeah. Mm.
Umeona ma green screen manini. Sasa kuna green screen unaweza kuweka kwenye show pale usiku nini, haiwezekani vitu kama hivyo.
Noma. Yeah.
Kwa hiyo watu mentality yao ni ya kijinga, yani wanapenda kuaminishwa na watu. Mimi nakwambia mtu yeyote mwenye mapenzi ya kweli na kwenye na Diamond au mapenzi ya kweli labda na HARMONIZE labda kuja kwenye show yake, hawezi akaja kusema eti nakuja kushuti tu kwamba Diamond hajajaza.
Mm.
Kwanza hana mtu mwenye mapenzi ya kweli, hana huo muda, amekuja kuangalia show na msanii wake anayempenda, akimaliza anaondoka.
Yeah. Amekuja kuenjoy.
Ehe, wale wapumbavu ambao wapo kwa ajili ya kutaka kudestroy tasnia ya mziki au kudestroy mtu, ndo huwa wanakuja kwa madhumuni yale.
Mm. Mm.
Hawako kwa ajili ya kutaka kutengeneza, wako kwa ajili ya kutaka kuharibu. So watu wa hivyo ni wapuuzwe, waachane nao, hizi mambo zipuuzwe tu, kwa sababu hazina faida yoyote kwenye mziki wetu yani.
Yeah. Na tukirudi hapo kama ulivyosema hakuna faida na nini, wewe unaonaje hii? Kwa sababu haya masuala ya timu upinzani na nini, kuna watu wameona kama unaenda mbali zaidi kuharibu, kwa sababu labda tungeshindana kwa show za ndani, nani amejaza labda Sokoine, mwingine amejaza Taifa na nini, lakini tukiwa nje ni kama hebu tu slow kidogo, tuheshimiane, tusapotiane na vitu kama hizo. Unadhani huu upinzani na haya yanaendelea mtandaoni, kwako wewe kama shabiki wa muziki sasa hapa, toa mbali kuwa ni videographer, yana athari gani?
Athari ipo kwa sababu unapoelekea sasa watu wataanza kutengenezeana ego kubwa, na pia utafanya mziki sasa utaanza kuharibika. Itakuwa sasa sio mziki, ni vita.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu ushindani haukatazwi. Ushindani unatakiwa uwepo ili mziki ufike, lakini kuna ushindani sasa ule unaona kabisa huu ni ushindani wa kutaka kuuana.
Mm.
Sasa kuna mmoja anataka kumuua mwenzie atoke, mwingine anataka kumuua mwenzie atoke. Sasa hiyo vitu havipo, vinatakiwa viachwe kabisa.
Mm.
Mziki uwe wetoa mawe, toa mawe, weka niweke, jaza ni jaze. Yani hiyo ushindani wa hivyo upo, lakini ushindani huu si wa huu, kuna ushindani unaendelea ambao ni wa kipumbavu, alafu kuna vitu wanaaminishwa watu vya uongo sana. Huwezi kushindana na mtu ambaye tayari ameshakuzidi mbali sana. Yani kuna vitu watu wanaaminishwa uongo.
Mhm.
Mtu anaamini, anajazwa kwamba wewe una uwezo kuliko fulani, wakati ni vitu ambavyo si kweli. Yani si kweli. Sasa unamharibu mtu badala ya kuwaza kwenye asilimia zake 60 ili atafute kwenda 100, unamwaminisha kwamba ana 100, kwamba ana 100 na ana 100 kama 100 aliyokuwa nayo mtu mwingine.
Mm.
Sasa hapo nadhani utakuwa wenye uwezo kunielewa watakuwa wameshanielewa. Hapo unakuta baadaye unamdumaza huyu mtu ambaye haitakiwa yeye afocus kwenye kutafuta mafans na kujitahidi kujua kwamba mimi natakiwa nifike level fulani.
Yeah.
Unamwaminisha kwamba wewe ni Wizkid, unaelewa?
Mm.
Kumbe ni uongo.
Mm.
Wewe bado hiyo level hujafika ndugu yangu, unatakiwa upambane. Wanapenda kumwaminisha msanii wao kwamba wewe uko level fulani, wewe hatari, wewe nuksi.
Yeah.
Unaharibu, mnamharibu, au mjengi.
Okay.
Sawa. Na
Mwenye mapenzi ya kweli
yeah.
umeona, mwenye mapenzi ya kweli atakwambia ukweli. Atakwambia ukweli. Ukinuna nuna, lakini unakwambia ukweli.
Yeah.
Utamind ndio dogo dogo anajiona sana lakini nimekupa true kwamba niko 1 2 3 4 5, ukipenda haya, usipopenda haya.
Sawa, tumalize na hii Lukamba, na nadhani maybe watu wamekuja kufahamu baada ya kuona tena huko na Diamond, kwa sababu za tetesi ambazo zilikuwepo kipindi kile kwamba Lukamba amepigwa chini na mambo kama hayo, na mtandaoni pia kwa kuna huo ukame ukame pengine kuona kama Lukamba bado yuko Wasafi, lakini boom, tukashangaa kwenye tour umeondoka na vitu kama hizo. Kuna nini kilitokea ambacho labda kilifanya kuwepo na hiyo sintofahamu?
Hakuna chochote ambacho kilitokea. Mimi nilipumzika kidogo kwa sababu na muda mrefu sana nimefanya kazi bila kupumzika. Kwa time yangu kidogo ya mia kurelax kidogo. Kwa hiyo watu wanataka kuchukulia kwamba wamechukua tofauti. Ndio maana nakwambia hizi Instagram bana, hizi zina mambo ya ajabu sana. Ndio watu wanapenda sana sasa hivi kuchukulia watu kitu kidogo, mtu anataka kutengeneza mada kama hii ndio yupo kwenye situation hii hivi na hivi na hivi. Sasa mimi ni mtu ambaye huwa napuuza sana. Mtu akinizungumzia mabaya, as long as mimi mambo yangu yanaenda vizuri, it's fine.
Yeah.
Mwacha azungumze, lakini hakuwa na kitu chochote kibaya, na ndio maana nipo huku naendelea na kazi zangu kama kawaida, alhamdulillah. Na nikirudi pia naendelea na mchakato wangu ya na soon nataka niachie short film zangu, movie zangu, nini ya vitu kama hivyo.
Okay, na issue ya movie ni kwamba unataka kuingia serious kweli kwa produce movie zako mwenyewe?
Of course lazima niko serious kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho ni dream yangu kufanya vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Na sasa hivi ni show gani ambayo inafuata ama baada ya kumaliza Arizona wapi tena next?
Na nafikiri ni Boston, kuna Boston na kuna Houston, nafikiri show kama mbili hivi, na show kama mbili tatu hivi tunamaliza, then nafikiri tu itakuwa imeisha.
Imeisha. Ah, okay. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Lukamba. Anything ambayo utapenda labda kushare na watu, labda sija kuuliza na ulikuwa unapenda kusema anything?
Nilipenda kushare kwamba nafikiri vijana wa Kitanzania, wa Tanzania wenzangu, nataka sasa nifanye interview ya Kiingereza ili imenyooka kabisa, ndio wajue kabisa. Wajue wana wamekazania, ile lugha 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 lugha. Sasa lugha ipi? Lugha mtu asikae kimya jamani, mtu asikae kimya. Mwacheni mtu akae kimya. Huyo mtu akikaa kimya ajui lugha. Lugha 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 ipi?
Watu wanadhani kutokana na kwamba ulikuwa umetulia baada ya kupigwa ile roba nini, ulikuwa unashindwa kujitetea.
Watu dogo ajue Kiingereza tatizo.
By the way, nimeona umepost pia post ya Mwaisa, akanichekesha sana ise. It's crazy.
Bana nimecheka sana Mwaisa bana, nimecheka sana. Na creativity, unajua watu kama vitu kama hivyo unaona, huwezi kusema eti Mwaisa ananivunjia heshima. Mtu ndiye anatumia creativity yake kufanya kitu kama hiko, unaona kabisa mtu alifikiria nini, watu wanafurahi, wanaenjoy. Yaani tuko kwa ajili ya watu kuenjoy, kufurahi nini, it's fine, yeah.
Yeah.
Mtu unajua sio kila kitu lazima mtu ukasirike tu uweke uwe mad kila kitu. No, sometimes you have to enjoy too. Yeah.
Okay. Okay. Umesema issue ya Kiingereza hapo. Una plan labda ya kwenda kupiga kozi kidogo kujinoa na nini ama?
Niko vizuri Kiingereza nikapiga kozi ya nini ndugu yangu? Niko vizuri mzee, hamna kozi yoyote. Mwanamke wangu mwenyewe anajua Kiingereza nini, nilipo huko nyenyewe niko LA, ni Kiingereza tu ndugu yangu.
Yeah.
Reception ukipiga Kiingereza, ukishuka chini Kiingereza, ukienda supermarket Kiingereza, ukiingia kwenye Uber Kiingereza, kila kitu Kiingereza. Sasa mimi jamani nitakuwa mtu gani na mimi sasa naye hata nisijue Kiingereza jamani. Basi hata ukiongea Kiingereza hapo, ukiongea Kiingereza utaonekana dogo na mashauzi sana.
Yeah.
Kaenda tu Marekani juzi kajifanya anaongea Kiingereza mshamba mkubwa ule. Sasa tuele tushike kipi jamani? Nikikaa kimya dogo ajue Kiingereza, dogo ajue Kiingereza. Nikiongea Kiingereza dogo mshamba sana ule. Jamani. Tuelewe kipi sasa?
Sawa, kwa watu wakiona Lukamba anazungumza Kiswahili sio kwamba hajui English, ana maintain uzalendo au sio?
Nimeamua tu ni uzalendo tu, nimeamua zangu wa mzalendo basi. Nikiwa mzalendo tatizo, nikina ni basi sasa nitakuwa mnavyotaka nyie.
Yeah. Bwana Lukamba, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
Thank you so much bro.
Alright, anaitwa Lukamba kama ambavyo nimekueleza, nilikuwa napiga naye story live and direct akiwa nchini Marekani. Umesikia vichache hivyo kuhusu tour ya Diamond Platnumz, lakini pia yanayomhusu Lukamba. Video yake utakumbuka ni video ambayo imekuwa viral sana mtandaoni na hopefully umeiona pia. Una nini cha kumwambia Lukamba ama anything kuhusu interview hii hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa ajili ya exclusive interview zingine kama hizi.